Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, na kukaribisha katika kipindi chetu cha jamii na maadili ambacho najua wakati huu wengi mmekwisha kuniunga mkono, tuko pamoja. Mimi najifunza na ninyi mnajifunza, kwa hiyo tunapata maadili. Kumbuka hata inavyoitwa jamii na maadili. Kwa hiyo tuko kwenye jamii, lakini namna ya kuishi, namna ya kuishi pamoja, namna ya kuishi na Mungu, namna ya kuishi na watu, maadili hayo. Sasa nimekuwa na vipengele vingi vizuri na tuko katika somo la haki na wajibu. Haki na wajibu, nikijua ya kwamba haki ipo, lakini watu wana haki zao mbalimbali. Sasa katika kuendelea na kipindi hiki utajifunza mengi kwamba ni kweli haki ipo, lakini ili mtu apate haki yake anatakiwa kuwa ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo naomba uwe na uvumilivu, tuwe pamoja mpaka mwisho, lakini unisaidie kuwapigia simu wengine ambao nawafahamu, huenda wamesahau, kuwakumbusha kwamba sasa hivi kipindi cha jamii na maadili kiko hewani. Majina yangu kamili ni Mchungaji Daktari Jacobo Butashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Kabla ya kuanza niombe kwa ajili yako. Baba Mungu takatifu, Bwana wa uzima wetu, wewe ndiwe Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi na ukatuumba sisi wanadamu kwa mfano wako, tena ni kazi ya mikono yako, ukatuumba tofauti na viumbe vingine. Umetupa heshima kubwa Mungu, ndio maana umetupa hekima, umetupa maarifa, hata inafikia wakati huu tunajifunza. Viumbe vingine vyote hakuna kinachojifunza, hakuna chenye ufahamu, ndio maana vinaitwa hayawani. Kwa hiyo Baba, nakurudishia sifa na shukurani na utukufu, nikiomba msaada wako sasa tunapoanza kujifunza. Ni wewe mwenyewe unayetufundisha, nitumie tu kama chombo chako kwa ajili ya faida yetu. Karibu, tuko tayari kukusikiliza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haki na wajibu, ndugu zangu. Haki ni ile mtu stahili yake au stahiki yake ni ambayo ni haki yake, yani haitakiwi hata kupata hisani ya mtu wala kubembeleza. Sasa mtu akishakuwa ni haki yake basi, lakini kuna namna ili uonekane umestahili kupata haki yako, ni lazima iambatane na wajibu. Kwa hiyo ndio maana somo langu hili linahusu haki na wajibu. Na mtu akiishi maisha na Mungu anaitwa Mungu mwenye haki. Anahukumu kwa haki, anatoa baraka zake kwa haki. Na mtu akiishi maisha, akishakubali wokovu na akaishi maisha hayo ya kumcha Mungu, anaitwa mwenye haki wa Mungu. Hilo neno haki ni zuri na ni kubwa na ni la kimungu kabisa. Sasa niseme tu kwamba nilipoanza nikasema nitaongea na makundi yote ya jamii. Kwa kuwa nashughulika na jamii, na nitaongea na makundi yote, haki zao na wajibu wao. Nimesema haki inaambatana na wajibu, haki zao na wajibu wao. Nilianza na kundi la wafalme na viongozi, nikaenda nalo vizuri, na mnakumbuka tuliokuwa pamoja katika hilo somo la kwanza kabisa, tuliona wafalme na viongozi ni watu wanaotegemewa na jamii. Maana hao sasa ndio wako juu ya jamii kutuongoza, kutuelekeza. Sasa wasipokuwa ni wenye haki, na inaweza ikawa shida kwa jamii nzima. Nikasema wafalme na viongozi, lakini nikatangulia kutaja haki zao, lakini nikaja na wajibu wao. Na katika wajibu niliona kabisa, nilipata mawasiliano ya watu wengi wakiulizia nilipotaja kwamba wajibu wa viongozi hao, wajibu wa wafalme. Nilitaja nikataja nikataja, lakini kilichosisimua sana ni pale nilipoweka mkazo kwenye rushwa. Ilionekana kabisa rushwa ikiwepo katika viongozi wetu hao na wafalme, tatizo lipo, na hasa inalotokea kuleta matokeo ya kuhatarisha hata amani kabisa mahali popote. Lakini nikasema uzinzi pia ni aibu kuwa na kiongozi mzinzi, aibu kuwa na mfalme mzinzi.
Niliposema hivyo nilitoa hata habari za Mfalme Daudi aliyechukua mke wa askari wake akampa na mimba. Sio hivyo tu, akamuoa. Sasa hayo yapo pia katika jamii yetu. Unaweza ukakuta bosi kabisa akamnyang'anya dereva wake mke wake. Hata asipomnyang'anya lakini anatembea naye. Sasa hii ni aibu, alafu ni utovu wa nidhamu hali ya juu sana. Na sio dereva tu, hata karani wake. Kama ni dereva kumbuka na mke wake ni familia. Sasa ukakuta viongozi hawa kama tusipoweka mambo haya sawa, wanavunja ndoa za watu kabisa. Na nilipoongelea habari za ulevi pia, hakuna kitu kibaya kama kuwa na kiongozi mlevi, mfalme mlevi. Tulisoma sifa zao hapa: macho mekundu, wagomvi. Hili somo ni zuri sana afu ni tamu, japokuwa watu wananipa maangalizo, mzee useme polepole unapoongea mambo mengine, kwa sababu kwa mfano unapokemea pombe mzee, hii pombe saa nyingine ni chakula cha watu mzee, sasa useme polepole. Na mimi siwezi kusema polepole kwa sababu nimeshuhudia kabisa ulevi unamfukuzisha mtu kazi, ulevi unamfanya ashushwe cheo, ulevi unafanya familia isiwe kabisa na amani, na saa nyingine kuvunjwa. Ulevi ukimfilisi mtu sasa nitasemaje polepole hapo? Hebu niambie. Lakini tulipomaliza habari za viongozi na wafalme, tukaingia kwenye kundi la pili, wafanyakazi na watumishi. Wafanyakazi na watumishi niliongea nao haki zao, nilizitaja ni ujira, ni mshahara, maslahi mengine kama ilivyo katika mikataba yao, labda niseme namna hiyo. Ila sasa nilipokuja kwenye wajibu wao ndio niliishia pale. Sasa ndio naendelea pale kwenye wajibu wa viongozi, wa watumishi na wafanyakazi. Katika hilo nilisema haki zao ziko kabisa katika mikataba yao na makubaliano yao. Nikaomba kabisa waajiri wawaruhusu wafanyakazi kabla hajaanza kazi na hajasaini mkataba apewe nafasi ya kutosha huo mkataba na makubaliano ayasome sana, aelewe na aruhusiwe kuuliza maswali, kwa sababu akisha saini tu ina maana amekubaliana na hayo yote, na hayo ndio yatakayomhukumu kupata haki au kuipoteza. Kwa hiyo hilo waajiri wenzangu, maana na mimi nilisema nina watu nimewaajiri, waajiri wenzangu tuwe makini hapo na tuwatendee haki ya kwanza ndio hiyo, tuwape mkataba wa usome wauelewe, na nilisema ikiwezekana walale nao wasome, wakishafafanua kila kitu kimeeleweka, amekubaliana na vipengele vyote, kwenye maswali atanota, atauliza, utamuelekeza, alafu ana saini. Sasa akisha saini, nilisema mfanyakazi au mtumishi, ukisha saini mkataba, umekubali kuanza kazi, huna hiari, lazima ufanye kazi. Hakuna atakaye kubembeleza kufanya kazi. Sasa unakwenda na taratibu na kanuni na sheria zinazokutawala kwenye ule mkataba. Umekosea hapa na pale, haki yako imekwenda. Sasa ili ujue namna kulinda haki yako na namna kuidai, na hata ikitokea unadai chochote mtumishi au mfanyakazi, uwe na nguvu ya kudai, uwe na ujasiri wa kudai ikiwa utakuwa umetimiza wajibu ufuatao. Wajibu wa kwanza ni utii, kutii. Mfanyakazi au mtumishi asiyekuwa mtii hawezi kukubalika popote, na hakuna mwajiri yeyote. Hata mimi hapa nimekuambia nimeajiri watu, lakini akishaonyesha ubabe, ubishi, mkorofi, nachomkataza ndicho anafanya, hiyo ajira imeisha, imeisha kabisa. Na hata kama akienda kudai popote haki zake, sijui tunadai haki zetu, mnaonaga tunataka haki zetu, utaimba huo wimbo, lakini hao wanaohukumu pia watakwenda kwenye mkataba, wataangalia umetimiza wajibu wako, alafu watahukumu kwa haki. Unakuta ulikwenda kudai haki, unaipoteza haki, na inaweza ikaleta matokeo ya kulipa faini au kufilisiwa. Sasa umechokoza mambo. Kwa hiyo wafanyakazi, watumishi, muwe makini sana kunisikiliza napotangaza hapa au napofundisha. Wajibu wenu uchukue mmoja baada mwingine, nenda kafanye, alafu simu yangu naitoa mara nyingi, nipe mrejesho. Kama ulikuwa umekwama muda mrefu kupanda cheo, utapanda sasa.
Kama kulikuwa na madai yako kadha wa kadha unadai, maadamu umefuata haya ninayokufundisha, utapata bila shida. Utii ni wajibu wa kwanza. Kutii, kunyenyekea walio juu yako. Na katika kuangalia viongozi kuna immediate boss, yani kuna mwangalizi wako wa karibu, huyo ni bosi. Lakini tafsiri nyingine kwa watu wengine wanasema hata mtu aliyekuzidi mshahara, hata kama ni kidogo, lakini amekuzidi cheo, amekuzidi mshahara, lakini hajatangazwa kwamba ndio bosi wako, ndio mkubwa wako. Wewe moyoni amini kabisa huyu ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo anastahili haya nitakayokusomea hapa, anastahili kuwa mtii kwake, anastahili kumheshimu kama atakavyofundisha. Kwa hiyo utii utawafanya wengi wafanyakazi, watumishi mnaonisikiliza, ukiwa mtii, ukiwa mnyenyekevu, unakwenda sasa kupata mambo mengine ambayo hata ukutarajia mazuri. Utapanda vyeo bila shida, utakuwa unapewa kazi zenye marupurupu. Bosi akitaka kutuma mtu anaangalia mtu mtii wake, mtii anayemtii vizuri, anayemtii, anayemnyenyekea ndiye atakayeitwa kupewa hiki na kile. Kwa hiyo utii, twende na maandiko kwa sababu ni agizo la Mungu kabisa. Wafanyakazi, watumishi, wajibu wenu wa kwanza ni kutii. Tito sura ya 2 nikusomee mstari wa 9 na wa 10 usikie. Anasema watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Narudia, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, sio waimbaji, waibaji, wezi, wadokozi, bali wauonyeshe uaminifu mwema, wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu kwa mambo yote. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba usiwe mwibaji na usiwe ni mtu wa kujibu. Kujibu ina maana kwamba bosi anasema na wewe unasema, bosi anasema na wewe unasema. Unampandisha hasira hata ambazo zilikuwa zisiwepo kabisa. Mahali pengine ukitafuta Mithali 15 ule mstari wa kwanza, Mithali 15 mstari wa kwanza anasema jawabu la upole hugeuza hasira. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Hiyo ni Mithali 15 mstari wa kwanza. Bosi anaweza akawa anakuambia jambo la kawaida, anakemea labda, anakusaisha. Sasa unapozidi kuwa mkali na unatoa majibu makali, unachochea hata hasira ambazo zilikuwa zisiwepo. Lakini unapozidi kunyenyekea na kunyamaza, aseme yeye tu, baadaye anakuambia sinasema na wewe unasemaje? Hapana mkuu, hapana bosi, nilikuwa nasubiri umalize. Usiwe mwenye kujibu, ndio hiyo. Anasema unajibu, anasema unajibu. Alafu kinachotoka hapo unasimama. Usinitishe bwana, mimi nina kwangu bwana. Kuwa na hii kazi kwanza, hii cheo ulichonacho ni Mungu tu amekupa. Aliyekupa anaweza kanipa. Sasa hayo ni maneno ya uchovu, alafu ni maneno ambayo yanakwenda kugharimu maisha yako kabisa. Usijibu, ndio maana yake usiwe mtu wa kujibu. Kwa hiyo kutii, kunyenyekea kutakufanya uonekane ni mtu wa maana, alafu utapata sifa kwa huyo bosi aliyekuajiri. Na Warumi 13 anaongelea hiyo hiyo ya kutii, anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Najua nikisema mamlaka ina maana kila mtu ana mtu mkubwa juu yake. Ndio maana tulipotangulia kuongea na viongozi na wafalme tuliona kwamba kuna watu juu yao kila mtu. Kwa wafalme tuliona juu yake yuko Mungu. Tuliposoma habari za Daudi alitumbuliwa na Mungu mwenyewe. Naona akamfutilia mbali, akamkataa asiwe mfalme. Kwa hiyo hakuna mtu yuko juu ya sheria, hayupo. Sasa wewe uko juu, uko chini kabisa ya sheria moja kwa moja, kwa sababu kuna wakubwa wako wengi. Usikilize kwa makini, kila mtu na aitii mamlaka. Ni Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Naona nao washindanao watajipatia hukumu, kwa maana watawalao, yani wanaotawala, Hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa hiyo ufanyapo mabaya, unaona umeenda kinyume na taratibu, umekwenda kinyume na sheria, umekwenda kinyume na maagizo, anasema ogopa. Na ukitaka usimwogope mwenye mamlaka, tenda mema. Saa zote wewe nenda unachunguza. Wazungu wanasema observe very carefully zile kanuni, taratibu na sheria zilizopo kwenye kazi yako hiyo, wewe mtumishi na wewe mfanyakazi. Unazijua, na ndio maana nimesema usome vizuri ule mkataba, soma vizuri kabisa. Na mimi kwa upande wangu naweza nikatoa photocopy awe nao, au anajisomea hata akiwa peke yake, kipengele kwa kipengele, asiende kinyume. Maana akienda kinyume tayari atakutana na sheria, na anapotii unamfikiria mambo mazuri ya mengine, anaonekana ni mtii na mnyenyekevu. Kwa hiyo unapobishana na mwenye mamlaka aliyoko juu yako, mkatunishiana misuli, hizo ndio lugha zimetoka sasa. Unamtunishia misuli yule aliyekuajiri, unamtunishia misuli anayekusimamia. Unachotafuta ni kitu kingine, kwa sababu tumesoma hapa, anao upanga mkononi mwake. Waswahili wa kawaida wanasema ameshika mpini, wewe umekamata makali. Sasa lolote laweza tokea, akivuta wewe vidole huna, hata vikibaki damu itamwagika kwako, maana ameshika mpini, umeshika makali. Kwa hiyo ndio maana anasema anao upanga huyu mwenye mamlaka juu yako, hauchukui upanga bure. Upanga ni zile kanuni na sheria ambazo anazitazama. Umefanya kosa fulani, anacheki hapa. Unafanya kosa fulani, anacheki hapa. Huko mbele sitataja mambo mengine makubwa, anayaangalia humo, na yametajwa kabisa kwenye taratibu na kanuni na sheria ambazo zinakutawala kwenye shughuli zako kabisa. Kwa hiyo hilo nitaka ulijue kabisa, utii utakujengea heshima sana. Huyu mtu ukizidi kuwa mkorofi, ukizidi kuwa mbabe, ukizidi kuwa mbishi, ataamua kutumia ule upanga, kwa maana atakwambia nimekuvumilia siku nyingi, imetosha, nimekuonya mara nyingi, imetosha. Sasa sheria inasema hivi. Anafungua chap hapo, anakusomea na hukumu yake, kila kosa na hukumu yake. Mengine ni kukatwa mshahara, mengine ni kuonywa mara ya kwanza na mara ya pili, mengine kupewa karipio, mengine yakizidi unaundiwa kamati ya nidhamu wa kujadili ili haki itendeke. Kinachofuata mwisho wa hapo, kitakachotolewa maazimio au mapendekezo ya kamati hiyo ya nidhamu, labda ufukuzwe, labda uhamishwe. Sasa hayo yote ya nini mfanyakazi na mtumishi? Kwa nini usiwe mtii na mnyenyekevu? Sasa ukisoma Petro wa kwanza, hapo ndipo anakusaidia mfanyakazi na mtumishi, anakusaidia anapokuambia kwamba sio lazima huyu aliyekuajiri awe mpole au mtu mwema. Unaweza ukaajiriwa na mtu mkorofi, unaweza ukawa na kiongozi mlevi, kiongozi mzinzi, kiongozi mkali. Na we huna uchaguzi wa kuwa na huyo kiongozi. Yeye ndiye ana maamuzi, wewe huna maamuzi juu yake. Umeona? Yeye anaweza akaitisha faili lako akakushughulikia. Wewe huwezi kuitisha faili lake, wala kwanza hutaliona. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kutii na kunyenyekea kwa hali iwayo yote. Petro sasa umsikilize, anatusaidia zaidi hapa. Anatusaidia zaidi. Maana kuna watu wengine ukimuonya, kwa mfano ukimuelekeza, anakuambia sasa mimi ni kweli nimefanya hivi, kwani bosi yeye mwenyewe si ni mwanadamu kama mimi? Ni mwanadamu kama wewe, lakini ana neema iliyokuzidi wewe. Ana upanga mkononi, wewe huna kitu. Ana faili lako mezani, lolote laweza tokea. Wewe ni mtu wa kutii bila kuangalia mazingira yoyote. Kama una haki zako unadai, umeshatii, baadaye unanyosha mkono kujieleza.
Lakini anasema hivyo, anasema sifanyi kwa sababu sheria fulani inasema hivi. Siendi. Sawa. Na unaposema siendi kwa ubishi, kwa ubabe, saa nyingine watu wengine mimi nimeona kwa macho kabisa mpaka unajiuliza, hivi huyu mtu anataka kazi, hataki kazi? Anaongea na bosi ameshika kiuno. Anaongea na bosi mikono iko mfukoni. Unategemea nini hapo? Anaongea na bosi amemtazama macho ya dharau. Unajua macho yanazungumza. Macho ya kutii yanaonekana, lakini macho ya dharau yanaambatana na mdomo. Anapokuwa amekudharau mtu na macho yamebeza hivi na mdomo ameushusha hivi, anamalizia kwa kusonya, ndiye amekumaliza. Sasa unamsonya bosi, unategemea nini? 12, nimesema sura ya pili Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 18 na wa 19. Usikilize kwa makini. Anasema hivi: enyi watumishi, wametajwa kabisa. Ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 18 mpaka wa 19. Kwa nini narudia rudia maandiko? Watu wengine wanadhani nazungumza mimi, ni Mungu anasema na wewe. Waraka wa kwanza Petro sura ya pili mstari wa 18 na wa 19. Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Ina maana wewe mfanyakazi mwenzangu popote pale, maana hata mimi ni mchungaji, kuna maaskofu juu yangu. Yaani hivi ninavyokuambia wewe iko kwangu inanirudia. Askofu juu yangu namtii, ndio bosi. Lazima nionyeshe utii kama ninavyokufundisha wewe kumtii huyo bosi. Kwa hiyo kila mtu ana mtu juu yake hivi hivi. Sasa tukifika mwisho kwa mfalme hapa, nani ana faili la mfalme? Hayupo. Mungu analo. Ukizidi tu anakukumbusha kwanza habari za Daudi. Soma habari za Daudi utakuta alivyofanya. Kwa hiyo eti Daudi, Sauli. Kote huko nimeshakosea, nimesema Daudi, Daudi, Daudi. Sauli, Sauli sio Daudi, Sauli. Mrudi kwenye somo la kwanza mtamkuta Sauli jinsi Mungu alivyomshughulikia. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mkubwa wako, mtu kiongozi aliyo juu yako ni kabila lingine, ni imani nyingine. Kwa hiyo kinachofuata kwako wewe ni kutii na kunyenyekea. Na unapokuwa umetii, tumesoma andiko hapa, ukamtegemea Mungu, kisasi, Mungu amesema kisasi ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye ndio mtenda haki wa kwanza. Yeye ndiye anaangalia mambo yako. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu na ukamwachia Mungu katika hiyo shida, basi haki yako itapatikana. Alafu baadaye itaonekana wewe ni mwenye haki. Lakini kuliko kupambana, huwezi ukapambana na bosi ukafaulu kabisa. Kama nilivyosema tangu mwanzo, ameshika mpini, umeshika makali. Ni kuwa waangalifu ndugu zangu, watumishi na wafanyakazi. Nadhani kila mtu anataka kazi yake iendelee. Nina imani mtu anapoajiriwa anatarajia apandishwe cheo, apige hatua, apendwe na bosi. Na mazingira ya kupendwa na kukubaliwa na bosi, mwanadamu, mwajiriwa, mfanyakazi, mtumishi, unaandaa mwenyewe hayo mazingira kwa kuangalia taratibu na kanuni na sheria ambazo uliweka saini mwenyewe kwenye mkataba na sasa unatumika. Mazingira ya kupendwa unaandaa mwenyewe. Mazingira ya kuchukiwa unaandaa mwenyewe pia. Kwa sababu ukishachukiwa na umekorofisha na ikatoka agizo au hali ya hewa ikabadilika, wanataka wapunguze watu kwa ajili ya kubana matumizi, nadhani wewe utaongoza msafara, wengine watafuata. Mimi nadhani umeshapata kitu ambacho nataka nikwambie. Nadhani umejenga hamu na shauku. Hata nikienda kupumzika sina wasiwasi kwamba utahamisha kituo. Endelea kuvumilia, naenda kupumzika kidogo, baada muda sio mrefu narudi, alafu tuendelee hii sehemu inayoendelea.
Baada ya mapumziko mafupi nimerejea ili tuendelee, ndugu yangu mtazamaji, tuendelee ili tumalize vizuri sehemu ya leo. Nimekuwa naongelea kuhusu, kama ndio kwanza unafungua runinga yako sasa hivi tunaongelea habari za watumishi na wafanyakazi, ikiwa ni fungu lingine au ni kada nyingine ya jamii. Tunapoongelea habari za haki na wajibu, naongelea habari za watumishi na wafanyakazi. Nimeshataja haki zao, lakini nimesema wajibu wao wa kwanza ni kutii. Kutii na kunyenyekea itakujengea heshima kubwa. Nimekupa maandiko, nilikuwa naendelea nikupe maandiko mengine kuhusu kutii na kunyenyekea. Sasa kuna mahali pengine hapa wafanyakazi wanafikia mahali labda haki yao wanaona haijatendeka, wanaamua kugoma, wanaamua kuandamana. Sasa Biblia haijasaza mambo hapo, imetaja kabisa hata hilo lipo. Lipo. Kama unataka ajira yako iendelee, jiepushe na makundi ya migomo, makundi ya maandamano. Kila mtu kuna taratibu zake za kupata na kudai haki yake na akapewa. Na ndio maana nimesema ili upate haki yako, ili upate ujasiri wa kudai haki yako, ili upate hata watu wa kukutetea, simama kwenye wajibu wako kabisa. Chunguza mkataba wako, nenda utimize wajibu wako. Sasa unakuwa na haki na ujasiri wa kudai haki unazotaka kudai. Lakini ukishaingia ukaacha hayo yote, ukaanza kugoma na ukajiunga na vikundi vya migomo, kinachotoka huko sasa sheria inaweza ikaamua vyovyote. Au sheria imekataza maandamano, wewe ukaamua kuandamana kwa nguvu tu na mkajiunga mkasema tunaandamana. Biblia haijasaza kitu hapa. Twende Kutoka sura ya 23. Sikiliza, naongelea migomo na kuandamana. Ikiwa unataka kudai haki yako, ni kosa mbele za Mungu. Kwa maandiko 23 Kutoka mstari wa 2 na wa 3, usiandamane na mkutano kutenda uovu. Narudia, ni Kutoka sura ya 23 mstari wa 2 mpaka wa 3. Usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeuka kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu, wala usipendelee mtu mnyonge katika neno lake. Mtu ni mnyonge, anapashwa atetewe au aungwe mkono, lakini hapa tunaambiwa hata hatakiwi kupendelewa. Kama ni mnyonge lakini hana haki yoyote, hakuna haja ya kumpendelea. Na maadamu ni mnyonge lakini amejiunga kwenye watu wa kuandamana, amejiunga na watu wa kugoma, anaweza akapoteza kila kitu. Kwa hiyo mimi nasema haki unadai, lakini kwa kufuata taratibu zilizopo. Na uzuri wa nchi yetu na uzuri wa serikali, niseme hivyo, nisiende mbali sana, nisije nikajikuta kama natetea jambo fulani, lakini nasema sheria na kanuni kama zipo zinakutetea zenyewe kabisa kabisa. Na uongozi na utawala, kama nilivyosema kwenye viongozi na wafalme, kuna ngazi mbalimbali. Wale ambao mlisikia mara ya kwanza nisema kuna watu wa 10, mtawala wa watu 10, watu 50, 100, 1000 kuendelea hata mpaka mamilioni huko. Kwa hiyo ni ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Ngazi hii ya kwanza ukupata haki yako, nenda ngazi ya pili. Maana ngazi ya kwanza sio mwisho. Na ngazi ya pili ukupata haki yako, wala hiyo sio mwisho. Nenda mpaka utafikia mahali utapata haki zako. Mimi naangaliaga hata mahakama. Kuna mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, mahakama kuu. Naona na mahakama kuu imejigawa kwenye makundi mbalimbali. Haki inatendeka. Haki itatendeka tu. Uwe na subira, ufate taratibu badala ya kuvunja taratibu zilizowekwa. Maandamano yametajwa hapa, migomo imetajwa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitakuja kuleta kitu kingine. Lakini wajibu wa pili ni uaminifu. Uaminifu. Mtumishi, mfanyakazi mwaminifu atapata sifa nyingi sana kwa mwajiri wake au kwa bosi wake. Kwa sababu ukisoma Zaburi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana uokoe wacha Mungu wamekoma katika wanadamu.
Na waaminifu wametoweka. Sasa anaposema wametoweka, wamekoma, ina maana walikuwepo. Lakini kadri tunavyoendelea kuishi, kadri maisha yanavyozidi kubadilika na miaka inavyozidi kusonga mbele, na utandawazi unavyozidi kutawala, waaminifu wanatoweka, wacha Mungu wanatoweka, dhuluma zinaanza, wizi unaanza, na ndio maana sasa na watu kupoteza haki zao. Lakini mwanzoni walikuwepo, ila sasa tunaweza tukasema labda ni utandawazi, labda ni mazingira, wametoweka. Zaburi, Daudi anasema Mungu uokoe upya sasa, maana wenye haki hawapo tena, waaminifu hawapo tena. Kwa hiyo mwajiri yeyote au popote ambapo kuna ajira, wakipata mtu hata mmoja mwaminifu, wanajivunia huyo mtu sana. Na nitakusomea hapa. Anaangaliwa kwa jicho la tofauti. Anapata upendeleo maalum saa nyingine kwa sababu ya uaminifu wake. Uaminifu unalipa. Hata wanapopandisha vyeo, utaona wanakwenda wanakwenda, wanapatikana waaminifu, wanachukua nafasi. Hata kama wataonekana watu wanne watano wana sifa zinalingana, tunatafuta aliye mwaminifu zaidi, atawazidi wenzake. Kwa hiyo mimi naomba nikwambie kwamba uaminifu ni kipengele cha muhimu sana kwa wewe uliyeajiriwa, ni mfanyakazi au ni mtumishi. Nikusomee tu maandiko. Ni Mathayo sura ya 24, mwanzo Mathayo 24, Mathayo mstari wa 45 mpaka wa 47. Neno la Mungu linasema namna hii. 25 ni mstari wa 45 mpaka 47. Neno linasema namna hii. Mathayo. Oh, nimeweka Matendo. Mathayo sura ya 24 mstari wa 45 mpaka 47. Neno linasema hivi: ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Ni heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Sio juu ya vingi, vyote. Unaweza kuona faida hiyo ya uaminifu. Kama huyu aliyekuajiri anakuta unasimama kwenye uaminifu. Na mitego iko mingi ya kutega mtu, ya kutaka kujua uaminifu wa mtu. Kwa hiyo ujue kabisa hapo unatazamwa kwa jicho la karibu sana. Jitahidi kujisimamia, na mahali pengine mimi natoa tafsiri ya neno uaminifu kama ni kujisimamia. Hakuna mtu anayekutazama, hakuna mtu umeshakabidhiwa kitu, uko mwenyewe. Kwa ajili ya uaminifu hakuna litakalo haribika. Sasa Mwanzo 39, Mwanzo sura ya 39 tupate habari za Yusufu. Huyu Yusufu alikuwa ni mtumwa, amechukuliwa na Potifa, akida wa Farao, na akamnunua kwa watu waliomleta pale. Sasa alipokuwa amenunuliwa ni mtumwa wa hapo nyumbani. Huyu mtoto kwa kweli tunajifunza kwake neno linaitwa uaminifu, kwa sababu tukisoma mstari wa 7, nisome alafu nifafanue mstari wa 7 mpaka wa 12 chapu chapu, anasema hivi: naye Yusufu alikuwa ni mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Sasa kama unasikia handsome boy walianza tangu zamani, kumbe walikuwepo. Mimi nifikia ataishia mtu mzuri na mwenye uso mzuri, handsome boy kwa maana nyingine. Lakini ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, nadhani kwa ajili ya uso mzuri. Akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii. Yusufu anamweleza mama, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe mama, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema naye huyu mama, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, anajaribisha bahati yake kila siku, lakini hakumsikia alale naye. Yusufu hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ilifikia mahali akampuuza sasa, Ameshaona huyu sio mtu wa kawaida, hata kama ni mama, lakini mama ambaye hana maadili kabisa. Hakutaka hata aongee naye wala kumsikia. Ikawa siku moja sasa akaingia nyumbani atende kazi. Huyu baba, huyu Yusufu huyu kaingia ndani kufanya kazi za kawaida za usafi, za vyote vile, hapa ikuandikwa yote, afanye kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akaona hapa hapa, Biblia inasema akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Niishie pale. Sasa hapa kwenye mabano unaweza ukaona kama mwanaume kwa mara ya kwanza anataka kubakwa, lakini haiwezekani mwanaume kubakwa. Ukiona mwanaume amekubali kufanya mambo hayo, amekubali kabisa, sababu hakuna mtu atakayemweza afanya hayo mambo. Kulala na mwanamke haiwezekani. Alichoona Yusufu asiye akampiga, maana alikuwa na nguvu, angeweza hata kumpiga au akamsukuma, lakini akavua joho lile, nguo yake akamwachia mkononi, akaamua kukimbia. Uaminifu. Mnapoajiriwa kumbuka, unakuwa mwaminifu kwa mali za wale watu, lakini pia uwe mwaminifu kwa ndoa hiyo, kwa nyumba hiyo. Sasa hapo sasa ni kama tunaongea na watu walioajiriwa na mtu nyumbani hivi, lakini hata maofisini, lakini hata kwenye kampuni, lakini hata kwenye shirika, lazima uangalie mke wa bosi. Kama unaambiwa huyu ni mke wa bosi, unawezaje ukathubutu kumuingia? Hata kama yeye amekupenda, kama tulivyoona hapa mke wa Potifa amempenda mtoto huyu. Kwa nini usikatae kwa kigezo hicho kwamba wewe ni mke wa bosi, mama, tafanyaje ubaya huu? Kwanza simkosei bosi peke yake, naanza kumkosea Mungu kwanza. Ni utovu wa nidhamu. Nikuiteje mama, mpenzi wangu, my dear, my sweet, kweli, my love, mama wa bosi? Haiwezekani. Kwanza ni shikamoo mama. Tunaanzaje sasa? Lakini wamama wengine wamepotoka kiasi kwamba sasa hapo mnisikilize wafanyakazi mlioajiriwa. Unaweza ukamwambia shikamoo mama, akanyamaza kwa kuwa anakutaka. Mwingine anathubutu anakuambia kabisa shikamoo ya nini? We mpenzi wangu. Sasa mpenzi wangu kwa vipi? Nawapa tahadhari hizi kwa sababu mtakutana nayo kama Yusufu alivyokutana nayo. Hayo yapo kwenye mazingira tunamoishi. Sasa uaminifu ni muhimu sana. Tumetoa uaminifu kwa upande wa ndoa ya mfalme ya Potifa hapa. Lakini uaminifu kwa mambo mengi mengi tu, fedha za watu, mali za watu. Sasa kama kwa mfano wewe ni mfanyakazi, tunaongea na wafanyakazi na watumishi huko kwenye kitengo labda cha ugavi, vitu vyote vimenunuliwa viko chini yako, uruhusiwi kuvidokoa, uruhusiwi kwenda kuiba huko kwa wanaoviuza, kwa sababu sasa hivi watu wamebuni mbinu nyingi tu. Hawezi kuvileta huku kwenye store vikaibiwa, anaibia kule kule, wanaelewana na yule anayemuuzia, anapata commission hivi. Sasa ndio mambo ya rushwa huko, tutakutana nayo baadaye. Lakini uaminifu kwa vitu vya watu, uaminifu kwa vitu vya shirika, uaminifu kwa fedha za serikali. Tumegundua watu wote tunaona saa nyingine serikali inatoa, nilitaja hata siku ile, inatoa mamilioni ya fedha, mabilioni kwa miradi ya wananchi kwa ajili ya kuhudumia jamii, lakini watu wasiokuwa waaminifu, watumishi, ukianzia kwa viongozi tumeshaachana nao, sasa niko kwa watumishi na wafanyakazi wakawa wadokozi wa hivyo. Sasa msisahau kwamba serikali ipo, na msisahau kwamba sheria ipo, na msisahau kwamba vyombo vipo. Kwa hiyo licha ya serikali, licha ya vyombo, licha ya sheria, lakini we mwenyewe unajisikiaje unapochukua vitu sio vya kwako na ikakuletea shida baadaye? Na kinacholeta hivyo mara nyingi inakuwaga ni watu wanakuwa na tamaa tu. Watu wanakuwa na tamaa ya utajiri wa haraka, anataka vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake, lazima ataiba tu. Lazima ataiba. We mtu umeajiriwa leo kwa mfano, au vijana wetu niseme na ninyi kabisa kwanza. Umeajiriwa hata hujaanza hata miezi miwili haijaisha, hata miezi mitatu, au nikupa hata mwaka. Unawezaje kwenda kuomba kiwanja unataka kujenga? Viwanja vyenyewe mamilioni ya hela kuvilipia. Ukinunue halafu ukijenge na hela ipi na mshahara upi? Na ndio umeajiriwa sasa hivi. Sasa ukishaingia kwenye tamaa ya mashindano na maisha, hapo labda nitapata nafasi kuwapa maangalizo Huna sababu ya kuishi kwa kuangalia maisha ya mwingine. Ishi maisha ya saizi yako wewe. Jenga kutulia, jenga kuridhika, jenga kutulia tu. Jenga kutumainia huo mshahara wako na kipato chako. Kumbuka naongea na watumishi na wafanyakazi. Sasa ukishajenga tabia ya kuridhika na kutosheka, huwezi ukaingia kwenye tamaa ya kuingia kwenye mambo ya viwanja vya kujenga. Kujenga ni kuzuri, lakini itakuja kwa wakati wake. Na hao wengine wanaojenga saa nyingine unakuta wana miaka mingi kwenye hiyo kazi, lakini walivumilia. Wengine anatafuta gari. Saa zote yuko kwenye mitandao anatafuta gari, anatafuta gari. Lakini unatafuta gari kwa mshahara upi? Kwa fedha ipi? Utaingia kwenye mitego ya ibilisi kwa vyovyote. Baadaye mapesa ndio yamemwagwa kwako uyasimamie. Ujenge zahanati, uchimbe visima vya maji, sijui ujenge shule, lazima vitakuwa chini ya viwango tu. Lazima. Na ndio tunavyosikia kwenye maredio, kwenye ma TV, tunaona wanaotumbuliwa, tunaona wanaokamatwa, tunaona wanaofungwa. Anaambiwa kabisa hili jengo limejengwa chini ya viwango kabisa. Value for money iko wapi hapa? Hebu angalia. Lakini yote hayo ni kukosa uaminifu. Kwa hiyo ukumbuke kwamba uaminifu ni mpana sana. Unaenda kwenye mambo yote, yote, yote. Fanya kazi, wajibu wako kuwa mwaminifu na kuangalia mipaka yako ya kazi na kutembea humo humo bila kwenda nje hapo. Lakini wajibu mwingine wa tatu ni bidii. Bidii ya kazi. Bidii ya kazi na busara itakujengea heshima kwa huyu aliyekuajiri, na utakuwa na haki zako zote utazipata bila kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya bidii yako na busara. Hakuna mtu anachukia mtu ana bidii. Mfanyakazi, maana kinyume cha bidii ni uvivu. Hakuna mtu atakuwa tayari kwa ajili mvivu au kuvumiliana na mvivu. Hayupo. Hata mimi hapa siwezi. Naona? Kwa hiyo inatakiwa uonyeshe bidii, inatakiwa uonyeshe busara. Ni kweli sheria inasema hivi, taratibu zinasema hivi. Ubunifu wako unaweza kukujengea heshima pia. Ndio busara hiyo. Unawaza unasema, lakini hapa nikifanya hivi na hivi nitakuwa nimeokoa labda fedha za kampuni au fedha za shirika au kitu fulani nitakuwa nimekiokoa kwa busara hii. Sasa hapo unatengeneza mazingira ya kukubaliwa hapo kwenye ajira hiyo. Unatengeneza mazingira ya kupandishwa hata vyeo. Mimi natamka vyeo kwa sababu mtu anapoajiriwa anatarajia kupandishwa cheo. Aweza kukaa kwenye nafasi moja tu mpaka amalize miaka yake. Naona? Lakini bidii, hivi vipengele ninavyokupa mimi nina uhakika vinatazamwa sana huko walioajiri watu. Kabisa, vinatazamwa kabisa, uaminifu unatazamwa, tumemaliza hiyo. Bidii lazima inatazamwa. Lazima. Kwa hiyo Mithali sura ya 22 mstari wa 29, sikia neno pale kuhusu bidii. Mtu mwenye bidii anaheshima sana. Mtu mwenye bidii anapata upendeleo maalum kabisa. Wewe sikiliza maandiko, utiwe moyo, uongeze bidii kwenye kazi yako, acha uvivu, acha ulegevu. Mithali nimesema 22 mstari wa 29. Biblia inasema namna hii. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo asimama mbele ya wafalme, hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Naona utaweza kukuta mtu ana upendeleo maalum kwa mwajiri wake au kwa bosi wake. Saa nyingine hata wako wamekaa wakubwa tupu tu na yeye hana hadhi yoyote, lakini anakaribisha kukaa nao hapa. Wewe nani? Jose, hebu kaa hapa tule pamoja bwana. Hapana mkumi niko. Hapana, wewe kaa tu. Mimi ndio nimekuruhusu kaa. Unakaa. Sasa angalia wanacholetewa wakubwa hawa na wewe unapewa hicho hicho. Heshima hiyo. Lakini pia ukisoma 14:35 Mithali hiyo hiyo anasema upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara. Ile ubunifu, busara, akili, unaona, ambayo inasaidiana na bidii. Kwa hiyo mtu mwenye bidii na busara ana nafasi kubwa sana. Kama nilivyokuambia, wakati wanapandisha vyeo wataangalia hivi vigezo. Mnaweza mkalingana na mtu au na watu kwenye sifa zimelingana lingana, lakini wanasema jamani, tumchukue huyu kwa sababu ya bidii yake. Sifa zingine zote wanazo kama wewe hawana, Na vyeti sijui nini, kompyuta umejua, lakini mmelingana na tunataka mtu mmoja atatafutwa hapa sasa, mwenye bidii atawapita hao na busara. Kwa hiyo kwenye haki unadai haki, lakini angalia wajibu wako kama umetimiza. Je, una bidii? Je, ni mwaminifu? Je, ni mtii? Kuna kutii, kuna uaminifu, kuna bidii. Haya mambo hayaachani, ni kama mapacha. Fanya kazi, mtumishi, zingatia hayo. Hizo ni wajibu tatu. Bado nikija sasa somo lijalo naanza kwenye wajibu wa 4. Muda sio muda, ni ukuta. Ukishindana nao utaumia mwenyewe. Nimefika mwisho. Nimefika mwisho wakati bado natamani niendelee. Na mimi natamani niendelee kuwa na wewe, lakini ridhika hapo tulipofikia. Niseme Mungu akubariki sana. Kumbuka niko kwenye wajibu na haki na wajibu. Somo hili nisema ni refu, naongea na makundi yote, kada zote za jamii. Hakuna watu nitakaowacha bila kuambia au bila kuwafundisha au bila kuwasaidia. Mungu akubariki sana kwa kunivumilia. Mimi ni mchungaji Dr. Jacobo Mtashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Tumekuwa na kipindi kizuri na somo zuri la haki na wajibu. Sasa tuwe tayari sasa kwa somo lijalo. Namba yangu ya simu ni 0767 493 793. 0767 493 793 na nyingine 0784 493 793. Sasa tuwasiliane, nikusaidie, niulize maswali au nichangie mawazo tu, nipe na ushauri, napokea kabisa. Tutakuwa na kila, nikueleze tunapatikana Sibuka TV inapatikana katika kingamuzi cha Azam. Ukishapata kingamuzi cha Azam na dish, ukiwa na dish na una kingamuzi cha Azam utatupata. Nenda kaangalie kwenye channel zote zile zimeorodheshwa pale. Sibuka TV iko other channels. Utazisoma zile, utakuja mpaka utafika mahali imeandikwa regional, religion, alafu other channels ni channel namba 001. Utatupata siku ya Jumatano, tunakuwepo na kipindi hiki Jumatano saa 5:30 mpaka 6:30. Jumatano, narudia, Jumatano saa 5:30 mpaka 6:30. Marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Lindi FM 87.5 pia mnatupata moja kwa moja. Jamani, niseme Mungu akubariki sana, nikutakie baraka zote za Bwana. Nikuombee sasa, nikuache vizuri. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wetu uliye hai, mtazamaji huyu na msikilizaji amekuwa mwaminifu sana kukusikiliza Mungu. Kupitia kinywa changu tumepata mengi, kuanzia kwangu mwenyewe tumejifunza mengi. Tusaidie tutende kama ulivyotuagiza katika somo la leo. Najua ya kwamba kila mmoja unamtakia heri, ndio maana umefungua milango na madirisha mbinguni, watu wakapata kazi, wakawa watumishi, wakawa wafanya kazi, lakini unahitaji kuona wanaendelea, wanapanda vyeo, wanafurahia, lakini haki inaambatana na wajibu. Sifa na utukufu Baba nazirudisha kwako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bye.